Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. وحمدا لرب خصنا بمحمد وأنقذنا من ظلمة ودياجر إلى نور إسلام وعلم وحكمة ويمن وإيمان وخير الأوامر. نبوته كانت وآدم طينة، إليه انتهت غايات تلك الدوائر، وتحت لواه الرسل يمشون في غد، فناهيك من جاه عريض وباهر. هو القائم السجاد في غسق الدجى، فسل ورم الأقدام عن خير صابر. هو الزاهد الملقي لدنياه خلفه، هو المكتفي منها بزاد المسافر، وباذلها جودا بها وسماحة بكف نداها كالسحاب المواطر. فإنك لا تجزي نبيك يا فتى، فإنك لا تجزي نبيك يا فتى ولو جئته سعيا على العين سائري. يقول الحق تبارك وتعالى: محمد رسول الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله، رسول الله، محمد رسول الله، والذين معه، اللهم اجعلنا منهم، أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة، وقف تام. ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار، إلى آخر الآية. Ndugu zangu, katika viwango vyote, katika ubinadamu, katika nasaba, lakini katika dini vile vile, ambao kwamba ndio jambo kubwa kuliko kila kitu. Tumerudi kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa kupenda kwake Allah Jalla Jalaluhu katika mazoea ya kheri, mazoea ya nur, mazoea ya baraka, mazoea ya kufaulu insha Allah duniani na akhira, katika uwanja huu ambao kwamba kila mwaka huwa ukitupiga makamama katika kumswalia Mtume Muhammad na kumtangaza Mtume Muhammad na kueneza mazuri yake na matukufu yake alokuja nayo kutoka kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Umezoea uwanja huu, siku kama ya leo, saa kama hii, kupanda swala za Mtume sallallahu alaihi wasallama zikielekea mbinguni, zikibarikiwa, tukiswaliwa na sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Je, sisi Mwenyezi Mungu alipotuambia kwamba yeye yusalli alaykum, yuwaswalia nyinyi Waislamu, ummati Sayyidina Muhammad, wa malaikatuhu, na malaika wake, ilikuwa bure tu?
Thamani yake iko wapi? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Tukitaka Mwenyezi Mungu huwa alladhi yusalli alaykum, basi sisi tumswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi yatuambia man salla alayya wahidatan sallallahu alayhi biha ashran. Tuweza kuona pengine jambo hilo ni la kawaida, amswalia Mtume na Mwenyezi Mungu ananiswalia, lakini ulama ajilla arifuna billah ahlu rusukhi watamkini fi ddin wanasema swala moja tu ya Mwenyezi Mungu ikikupata wewe mwenye kumswalia Mtume Muhammad, basi hakuna ibada yoyote itakayokusimama mbele ya uzito siku ya kupimwa a'mal katika mizan, walwaznu yawma idhin alhaq, basi hakuna amali ambayo kwamba itakuwa bora nzito katika mizan kama wewe kuswaliwa mara moja tu na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hatuhitaji katika vikao kama hivi kuhimizwa sallu ala nabi, sallu ala nabi. Aslan, asasan, kimsingi sisi tumejumuika hapa kwa sababu ya lengo hilo tu, kunyanyua juu sauti zetu na kuzifungua nyoyo zetu katika kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Lakini kweli tumswalia Mtume Muhammad? Hapa tutashangaa kidogo. Ikiwa kweli tumswalia sana Mtume Muhammad na twapenda vikao na mijumuiko ya khairi kama hii, basi twatakiwa tuonekane swala yetu ya Mtume Muhammad, nuru yake, baraka yake, siri yake katika suluki zetu na tabia zetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwasifu wafuasi wa kwanza wa Bwana Mtume Muhammad alipomsifu Mtume kwamba yeye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Muhammadur Rasulullah mubtada'un wa khabar, ay Muhammadun alladhi ta'rifunahu huwa Rasulullah. Muhammad yule ambaye kwamba mwamjua sera yake, walimuita al-Amin kabla ya bi'tha, hajapewa utume, washamkubali kwamba huyu ni muaminifu. Na mtu akiwa na sifa ya uaminifu na ukweli, basi sifa nyingine zote lazima atakuwa nazo mzuri mzuri. Lakini mtu namna atakavyokuwa na sifa nzuri na tabia njema, lakini si mkweli, si mwaminifu, basi na hizo nyingine ni drama tu na acting, hakuna ukweli wowote. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alisifika kabla ya kupewa utume kwa sifa ambayo kwamba ni tukufu mno ya ukweli na uaminifu. Qalu al-aminu ata radina hukmahu laka bil amanati ya Muhammad nashhadu. Tukukubali Muhammad kuwa ni mwaminifu. Leo uko wapi uaminifu? Leo uko wapi uaminifu? Mtu ataaminiwa na bosi wake kazini, anashindwa kuwa mwaminifu. Mshahara iwalipwa, marupurupu iwalipwa, mazuri yote iwafanyiwa, lakini lazima kama wanavyosema wenye amtie skuli bosi wake. Nyumbani hakuna uaminifu. Leo kuna matatizo makubwa, familia zashtakia, mume hamwamini mke, mke hamwamini mumewe. Hakuna uaminifu. Trust imepotea ndani ya majumba. Tatizo kubwa sana. Baba hamwamini mtoto, mtoto hamwamini babake. Rafiki hana imani na rafiki yake. Sifa ya uaminifu kubwa aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad imepotea. Ni wajibu wetu kutoka katika vikao kama hivi na mijumuiko ya kheri kama hii, tuhuishe tabia njema za Bwana Mtume Muhammad. Tuweni waaminifu, tukiaminiwa katika majukumu, tukiaminiwa katika kazi, basi tuoneshe kuwa kweli sisi ni wafuasi bora wa Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sahbihi wasallam. Sifa nyingine ni sifa ya ukweli.
alokuwa nayo Mtume Muhammad. Leo imekuwa kila anayeongea anasikilizwa kwa shaka shaka, lakini sijekuwa amenipanga huyu, sijekuwa bwana amenidanganya huyu. Uongo umekuwa umetawala katika maisha yetu. Mfanyi biashara anasema uongo, anasifu bidhaa yake, kumbe bidhaa yenyewe ni feki. Astaghfirullah alazim. Uongo umekuwa mpaka ndani ya misikiti, imamu aswalisha na ukweli haujui. Hii ni hali ya kusikitisha sana. Lazima tuwe wa kweli. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Tumeamrishwa tumuogope Mwenyezi Mungu na tuwe pamoja na wakweli, na hakuna mkweli zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tusuhubiane naye, tuwe pamoja naye katika vikao kama hivi, kwa kujifananisha na kujipamba na tabia zake njema alayhi salatu wassalam. Rasulullah amekuwa hivyo kwa sababu ni mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Walladhina ma'ahu, wala hakusema fi zamani au asrihi. Ma'ahu alma'iyatu amrun i'tibariyun la alaqata lahu laha bizamani wala bilmakan. Kuwa pamoja na mtu ni jambo la kuzingatiwa, ni jambo la kimaana. Sio lazima tuwe zama za mtume wala tuwe wakati ule pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ni nyoyo. Je, nyoyo zetu zafanana na moyo wake? Je, tabia zetu zafanana na tabia zake mtume sallallahu alaihi wasallam? Ashiddau ala al-kuffar. Na hii ni muhimu tukifafanue kifungu hiki au hivi vifungu viwili. Ashiddau ala al-kuffar, wengi wasioelewa Qur'ani wakwambia bana, wewe ni Muislamu lazima uwe mkorofi kwa asiyekuwa Muislamu. La, ashiddau ala al-kuffar, tunarudi katika kutubi tafasir, ummahati tafasir, ulamai wametuambia al-kafir hapa alharbi alladhi yuharibu al-islama walmuslimin, ni yule mwenye kupiga vita Uislamu, amejitokeza wazi wazi, mimi ni adui ya Uislamu, mimi ni adui wa Waislamu. Basi pale lazima tutakuwa na tahadhari, pale lazima Muislamu uwe makini, kwa sababu ufai kuwa mnyonge. A'izzatin 'ala al-kafirin, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mtu hayuko katika dini yako, ana dini yake nyingine aifuata ambayo yeye ameiamini. Lakum dinukum, ndio yalomshukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliambia waambie nyinyi mna dini yenu. Kwanza akatanguliza dini yako, sema li dini wa lakum dinukum, lakum dinukum. Angalia ihtiram, angalia ruqi katika hiwar ndani ya Qur'an. Nyinyi mna dini yenu, mimi sifuati wala sikubali waliya dini, lakini na mimi nina dini yangu, si walazimishi kuifuata. Sallu ala rasulillah. Tuishi kwa amani na mapenzi. Sasa wajibu wa Waislamu wakiwa katikati ya wasiokuwa Waislamu wafanye nini? Ruhamau bainahum. Wengi ufasiri wao kwa wao Waislamu wanahurumiana. La, kuhurumiana Muislamu na Muislamu ni wajibu, wala hakuna la ajabu. Usipokuwa na huruma kwa Muislamu mwenzako ni Muislamu aina gani? Lakini lilotakiwa ruhamau bainahum, wana huruma wanapoishi kati ya watu ambao kwamba si wafuasi wa dini yao, wanakuwa na upendo na huruma na wao. Leo ukiambiwa Myahudi nasema la'natullahi alayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallama ilipita janaza, sote twajua janaza ilikuwa ya nani? Ya Myahudi. Mtume sallallahu alaihi alisimama katika baadhi ya riwaya na machozi yakabubujika, akamwambia Rasulullah, inna janazati Yahudi, yule ni Myahudi. Akamwambia naam, lakini ni binadamu na amenishopoka, hakupata iman na muhurumia anapokwenda. Hizi ndo tabia za mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Leo Waislamu tuna wajibu kutoka katika vikao kama hivi, tuwe sisi ndio wenye kueneza huruma, tuwahurumie kila ambao kwamba twaishi nao, majirani, majumbani, katika miji yetu, ndani ya nchi moja, Afrika Mashariki yetu, yani ulimwengu mzima, popote ulipo Muislamu, risala yako, meseji yako ni kuwa na sifa ya huruma na waliokuwa karibu na wewe. Kweli unayemhurumia utaweza kumdhulumu? Kweli unayemhurumia utaweza kumnyang'anya haki yake? Kweli unayemhurumia utaweza kumdharau na kumkejeli na kumdhalilisha? Haiwezekani, si katika tabia za Uislamu. Hongera sana ndugu zetu wa eneo hili la Mkuranga na vijiji vyake na vitongoji vyake. Hongera sana kwa jambo hili adhim ambao kwamba limetutoa sisi kutoka mpaka nchi ya jirani, na wengine wametoka pengine mbali zaidi, kutoka Kigoma huko na wapi na wapi, wamekuja hapa kuja kusherehekea kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumekuja hapa kushirikiana na nyinyi katika kueneza kheri kama hii, na tumshukuru vile vile Mheshimiwa Waziri, alikuwa wa vitoweo lakini sasa ni wa ujenzi. Mwenyezi Mungu atubarikie katika umri wake na yeye amwafikie kufanya kazi zaidi. Sheikh Abdallah wa Ulega kutualika na kusisitiza na kuhimiza, lazima tujumuike, lazima tuwe pamoja. Mwenyezi Mungu akubarikie insha Allah, na mawaziri wenzako. Naona yuko Mheshimiwa Cheresla, naam, Mwenyezi Mungu naye ambarikie, na Waziri Egembi sahibu yangu wa Tanga. Mwenyezi Mungu atubarikie wote, ni viongozi na Ridwan Kikwete tulionana zamani tangu enzi ya mzee wake, mashallah. Mungu awabarikie na mkuu wetu wa mkoa, alhamdulillah, mkoa umetulia na hali nzuri. Mwenyezi Mungu inshallah atupe baraka sote ya kikao cha kheri. Mwenyezi Mungu na Sheikh Hamid Jongo ni rais wetu hapa kwenye kikao leo, naona ametulia kweli kweli. Mungu ambarikie katika umri wake inshallah. Mwanachuoni mcha Mungu, ana risala yake kubwa anayoifanya ni kueneza mahaba katika mashekhe, mahaba kwa wanafunzi, mahaba kwa duati, mahaba kwa ummati Muhammad. Na hiyo moja katika risala zinazotoka katika majlis ya khairi kama haya. Ya Rabbi, tukuomba katika usiku wa leo tusiondoke hapa isipokuwa umetusamehe dhambi zetu, umetufutia makosa yetu, wake kwa waume ya Rabbal Alamin, wadogo kwa wakubwa ya Rabbal Alamin. Twakuomba ya Rabbi, viongozi wetu hawa ambao wametujali na kutufikiria kwa mapenzi makubwa, kutukusanya katika hali nzuri kama hii na kuandaa mazingira kwa magharama, kwa mambo mengi ambayo kwamba ya kutumikia. Ya Rabbi, wabarikie zaidi na zaidi ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi, tukuomba wenye hasadi, wenye hikdi, wenye fitna waondoshe, zirudishe zote katika shingo zao ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi, tukuomba nchi ya Tanzania na rais wake Mama Samia, tukuomba ya Rabbi ibariki. Mimi si mwanasiasa, lakini tukiona mahali kuna maslaha ya dini na binadamu twawajibika kuomba Mungu, ya Rabbi, mpe tena mama akae kwenye kiti na kabineti yake nzuri, wafikie wafanyikazi ya Rabbal Alamin. Na kila mwenye kheri na nchi ya Tanzania mbarikie ya Rabbal Alamin, na mwenye shari mbadilishe awe mzuri ya Rabbal Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.